Leo hii wao ndio wamekutana sasa wadau wa afya ili kuona nini wanafanya kuhakikisha kwamba wanadhibiti, lakini pia wanahakikisha kwamba wale wagonjwa ambao tayari wanao wanapata huduma stahiki. Kwa hiyo kwenye kikao chao, miongoni mwa mambo ambayo wamejadili ni kuona kwa namna gani sasa wanakwenda kutoa elimu kwa jamii, lakini kuanza kupitia maeneo kwa maana ya kufanya ukaguzi kwenye viunga vya jiji la Mwanza, lakini pia maeneo ya pembezoni kuhakikisha kwamba zile biashara ambazo zinafanywa hususan za vyakula zinazofanywa kiholela kwenye mitaa, basi angalau wanaanza kudhibiti kwenye swala zima la usafi, lakini kadhalika kuhakikisha kwamba mazingira ya jiji la Mwanza yanakuwa safi. Lakini zaidi tumsikilize mganga mkuu wa jiji hili la Mwanza Sebastian Pima, lakini pia DAS wa jiji wa wilaya ya Nyamagana kwa maana ya katibu tawala huyu, ambavyo wakati wanazungumza wakiwa katika hicho kikao.
Tulipokea watu wawili, raia wawili, na walikuwa na dalili za ugonjwa wa kipindupindu. Raia hawa walikuwa wametoka mkoa jirani wa Simiyu, ambako huko walienda kwa shughuli yao ya kijamii, kwa wanavyosema wao kwamba walienda kwa shughuli ya msiba. Wakiwa wanarudi walianza kupata dalili za kuharisha na kutapika, na mara moja walipofika walienda moja kwa moja kwenye kituo chetu cha afya Igoma. Walipofika tulibaini kwamba wana dalili za kipindupindu, tukachukua sampuli na tulipopima tulibaini kwamba wana ugonjwa wa kipindupindu. Mara moja tuliwapeleka kwenye kituo chetu cha matibabu ambacho kiko Mkuyuni, na baada ya hapo tulifuatilia wanatokea maeneo gani. Wateja wale walikuwa wanatokea eneo la Kakebe, kata ya Igoma, ambako iko ndani ya jiji la Mwanza. Na baada ya visa hivyo viwili viliendelea kutokea visa vingine, ambapo visa vingine vilitokea eneo la Mkolani ambako kulikuwa na visa viwili, lakini tumepokea visa vitatu ambavyo vinatokea halmashauri na wilaya jirani ya Ilemela. Hadi sasa toka tupate mlipuko mnamo tarehe 4 tumepata jumla ya wagonjwa 7 ambao walikuwa wamelazwa. Wale wawili wa awali tumeshawaruhusu kwa sababu wameendelea vizuri na hawana dalili yote kwa sasa. Kwa hiyo kwa sasa kwenye kituo chetu cha matibabu tumebaki na wagonjwa 5 ambao na wenyewe wanaendelea na matibabu na wanaendelea vizuri. Na watu waliokutana na wagonjwa tunao watu 18 tunawafuatilia ambao mpaka sasa hawajaonesha dalili yoyote. Sisi wito wetu kwa jamii, ugonjwa wa kipindupindu unaambukizwa kwa kula chakula ama maji ama kitu chochote kilichokutana na vimelea vya ugonjwa wa kipindupindu. Na tunafahamu ugonjwa huu mara nyingi kunakuwa na mchanganyiko na kinyesi chenye vimelea vya ugonjwa huo. Kwa hiyo tunahamasisha jamii moja kunawa mikono muda wowote wakati wakitoka kujisaidia, lakini muda wote wakitaka kula chochote, kwa sababu huwezi kupata ugonjwa bila kuwala mdomoni.
Yapo mambo ambayo lazima tuyasimamie: swala la matumizi ya vyoo, swala la uuzaji holela wa vyakula, uuzaji wa mahindi holela, uuzaji wa maembe na vitu vingine, miwa kwenye maeneo ambayo sio rasmi. Na mimi naamini mkurugenzi na timu yako, sisi tuna uelewa mzuri zaidi wa sheria za afya na za mazingira.
Naam, ni katibu tawala wa wilaya ya Nyamagana akisisitiza mambo ambayo watendaji wa idara ya afya lakini pia watendaji watu wa mazingira kuhakikisha kwamba wanaanza sasa hivi kuchukua hatua katika kudhibiti na kukabiliana na ugonjwa huu wa kipindupindu.